Mkuu wa wilaya Monduli Mheshimiwa Frank Mwaisumbe amezindua zoezi la utoaji wa dawa za minyoo kama ishara ya kuzindua zoezi hilo ambalo linafanyika kiwilaya. Mkuu wa wilaya Monduli ameipongeza serikali kwa kuweka nguvu kwenye magonjwa ambayo awali yalikuwa hayapewi kipaumbele.
Umeona hii hapa? Umeiona eh? Umeiona hii dawa? Na imung'unya hii hapa imetoka hapa. Sawa? Hii hapa. Sawa?
Naye Dr. Edward Lengai, mganga mkuu wa wilaya Monduli, amesema kuwa tayari dozi 41,600 zimekwisha kusambazwa mashuleni pamoja na walimu ambao watakuwa wanagawa dawa hizo wamekwisha kupata mafunzo.
Na kwa kuanzia zoezi hili tutalitekeleza katika shule za msingi ambako ndiko ambako tumepeleka dawa, na tunatarajia kupokea dawa nyingine za kujazia ambazo tutakwenda kuwafikia na watoto walioko katika shule za awali. Dozi hizi 41,600 zimekwisha sambazwa mashuleni na walimu wamezeshaji dawa wamekwisha patiwa mafunzo elekezi ya kutekeleza zoezi, na timu za usimamizi zimekwisha andaliwa kwa ajili ya kupita kwenda kufanya usimamizi wa zoezi lenyewe mashuleni.
Naye mratibu wa zoezi hilo Bi Jubileti Temu amesema kuwa wana mpango wa kunywesha dawa watoto zaidi ya 47,672 ambao wapo katika wilaya Monduli.
Katika wilaya yetu tunategemea kuwanywesha dawa watoto 47,672 ambao ni watoto wa shule za msingi, ikiwa ni pamoja na watoto wa shule shikizi. Tunategemea kufanya ufuatiliaji katika shule mbalimbali ambazo pia zinagawa dawa leo, na tutaona mapungufu. Kama kutakuwa na mapungufu yoyote, tutakuwa tunahamisha dawa kutoka kituo kimoja kwenda kingine ili tuhakikishe kwamba zoezi hili linafanyika kwa ukamilifu. Kwa hiyo tunawahimiza wananchi wote muweze kuwapeleka wale watoto ambao wako majumbani. Tuna watoto waliomaliza darasa la 7 mwaka huu ambao tayari wako nyumbani, na wenyewe ni muhimu waje shuleni, waende katika shule ambazo wamemaliza waweze kupata nao dawa kama watoto ambao wako nyumbani.
Naye Hamisi Masakala amewataka wazazi na walezi kuhakikisha wanawaleta watoto wenye miaka 5 hadi 14 ili kupata dawa za minyoo.
Wito wangu kwa wazazi, kuhakikisha wazazi wote walioko majumbani na walioko watoto walioko majumbani ambao kwa namna moja ama nyingine inawezekana kutokana na changamoto hawajapata kuandikishwa shuleni, waletwe maeneo haya ya shule ya msingi, ndio kituo chetu kiko hapa, wapate huduma hizo. Kwa hiyo wazazi, rai yangu kwa wazazi, walezi, wahakikishe watoto wote wenye miaka 5 mpaka 14 wanapata dawa hizi.
Naye Helen Listeni, mmoja wa wanafunzi waliopata dawa hizo, amesema kuwa kumekuwa na wazazi wachache ambao wana imani potofu za kukataa dawa hizo.
Ukikuta unamwambia mzazi, mama, naomba unipeleke hospitali nikachukue dawa za minyoo, maana tumeambiwa kwa siku unatakiwa ukinywa dawa za minyoo inapita miezi 3 au mwaka, pia ndo unaweza upate dawa nyingine ya minyoo. Ikipita hiyo miezi 3 ukimwambia mama naomba nipeleke hospitali nikachukue dawa ya minyoo, mama anakuambia sina hela au hizo dawa za minyoo ni potofu, hazina kile kiwango. Ila kwa leo hapa shuleni tumepata dawa kwa uhakika wote. Pia ukienda nyumbani unamwambia mama, mama leo nimepata dawa za minyoo, zitatusaidia pia katika maisha yetu.
Na nina furaha kubwa kwanza kwa wilaya kuchagua shule yangu kwa ya mfano kwa kipindi hiki katika umezeshaji wa dawa za minyoo. Tunajua madhara ni mengi, na nipongeze serikali kwa kutambua zoezi hili na kulipa kipaumbele kwa sasa.